Naam, mtazamaji wa Drama TV, kama unakumbuka vizuri bwana, hii ni kapo na sasa hivi hapa wametoka Lagos, Nigeria. Tuko nao hapa kwa ajili ya kufanya interview. Mara ya kwanza kabisa tulizungumza na bidada ambaye ni mpenzi ambaye amebadilisha maisha ya bwana Ezra Byamungu. Ezra Byamungu bwana, sio mgeni machoni kwako, kwa sababu tumeshafanya naye interview sana, tumeshazungumza naye sana. Nadhani watu wengi sana ambao mko karibu na chaneli yetu, basi mtakuwa mnafahamu maisha ya bwana Ezra Byamungu yalivyokuwa mpaka sasa hivi hapa yalipofikia. So sasa hivi tunaweza kusema kwamba maisha ya Ezra Byamungu amefanya maamuzi ambayo ni maamuzi kidogo magumu, lakini yana manufaa kwa upande wake ukilinganisha na maisha ambayo alikuwa anaishi hapo awali. Bwana Ezra alitoka Kigoma. Nakupa muktasari tu jinsi hali yake ilivyokuwa. Alitoka Kigoma, alitoroka akadandia treni kwa yani, alizamia treni na alipofika hapa alikuwa ana umri mdogo sana wa miaka 17 na akawa akajiingiza katika makundi ya hapa na pale katika shughuli za wizi na vitu vingine kama hivyo, lakini baadaye akaja kushauriwa kwamba ajiunge, sorry, akashauriwa kwamba atajirike, kuna kutajirika kwa njia za kishirikina, yani kwa fedha za majini, kitu ambacho kilikuja kumkosti baada ya kupewa masharti magumu ya kumtoa mama yake mzazi kafara. Sasa hilo sharti la kumtoa mama yake mzazi kafara, bwana Ezra ilimshinda na akaamua bwana akakataa yani kumtoa mama yake kafara, kitu ambacho kilimkosti na kufanya afilisike. Na sio tu kufilisika, kwa sababu alikuwa na maisha mazuri tu, alikuwa anafanya mpaka biashara za madini Mbeya, madini ya dhahabu Mbeya Chunya. Na alifilisika. Baada ya kufilisika ni kwamba akawa sio tu kwamba alifilisika tu, alikutana tena na maswaibu mengine, akawa kidogo wakati mwingine anachanganyikiwa, analala anajikuta yuko juu ya miti. Kama kuna kipindi aliamka yuko juu ya mti Tanga. Ilikuwa ni wakati mgumu sana katika maisha yake, lakini alishawahi kulala pia akaamka yuko makaburini. Yaani kiufupi ni kwamba maisha yake yalikuwa magumu. Tulimpelekeaga misaada na kuna kipindi pia tukampaga mpaka ajira hapa, akawa anatusaidia kazi za hapa na pale, ili mradi tu kuhakikisha kwamba anajikimu, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wampi ajira mitaani kwao, kutokana na kwamba walikuwa wanamfahamu kwamba ana tatizo kama la mwezi mchanga hivi. Yote hayo yalikuwa ni madhara ya kuingia katika kushindwa masharti ya mganga katika swala zima la utajiri ambao aliopewa. Sasa bidada hapa anaitwa Queen amemsaidia bwana Ezra baada ya kuona zile interview, akaamua kwa vile yeye pia alisaidiwa, alikuwa ni beki tatu, basi akaona amsaidie pia bwana Ezra katika kumuinua kimaisha. So kweli amefanikisha swala hilo, na mpaka sasa hivi bwana Ezra na yeye pia akawa na maisha mazuri, anaishi kwa Queen na Queen akawa na finance maisha yake yote kwa ujumla. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba dada Queen wakati tunafanya naye mahojiano baada ya kumsaidia kijana huyu akatuambia kwamba yeye amejiunga katika chama cha FREEMASON, ambapo ni kitu ambacho akaamua amuunge pia bwana Ezra na yeye pia aweze kusaidia ndugu zake na watu wengine katika familia yake. So leo bwana ndio siku ile hayawi hayawi yamekuwa. Leo ndio wamerudi kutoka Nigeria Lagos, na tupo nao hapa kwa ajili ya kufanya nao mahojiano. Dada Queen ameshaelezea upande wake. Sasa hivi tunazungumza na bwana Ezra. Bwana Ezra, mambo vipi?
Na poa tu brother, inakuwaje?
Safi kabisa. Kwanza kabisa hongera na pia vile vile pole sana. Hongera kwa kubadilisha maisha yako.
Na asante pia, afu heri ya mwaka mpya brother. Sawa.
Tumeuona bwana, tunashukuru Mungu. Vipi wewe mwaka wako umeanzaje?
Mwaka wangu mimi mwenyewe namshukuru Mungu, nimeanza vizuri. Pia namshukuru wife hapa kwa kunisaidia. Amebadilisha maisha yangu tena sana, sio kiasi sana tu, kwa sababu before huko nyuma life ilikuwa hard sana, maisha yalinipiga. Watu wenyewe Watanzania wenyewe waliona na wengine ulimwenguni pia waliona kwamba mimi napitia maisha magumu sana. Nimelala kwenye mti, nimelala kwenye makaburi. Umeona? Umenipa msaada nilivyotoka na vidonda. Yeah, of course, kwa sababu pia wenyewe pia mkono bora huyu mtu asikae yani asikae kinyonge, ukaona bora unipe ajira kidogo nikana kusaidia hapa. Lakini pia nikakukimbia. Umeona? Bila kukuaga. Si unajua? Ya, nilikutana na bidada hapa. Alinitafuta, si unajua? Tukaongea fresh, tukawa tuna kama mabesti. Lakini mpaka anavyoenda kanivutia mimi, yeye mwenyewe nimemvutia, mpaka sasa hivi tuna mpango wa kufunga ndoa.
Naam, katika interview ambayo iliyopita umetuelezea jinsi ulivyokutana, maisha yako yalivyo na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo bwana, tunataka tufocus zaidi katika swala la safari ya wewe kwenda kujiunga na chama ambacho umejiunga nacho cha FREEMASON huko Nigeria. Hebu tuelezee kidogo kwa urefu kabisa safari ilikuwaje, na wewe mwenyewe kwanza, tuanzie kwanza kwenye issue ya maamuzi. Uliomba ushauri kwa ndugu, mama mzazi kule Kigoma, au uliamua tu mwenyewe kujiunga? Uliamua tu wewe mwenyewe kumpa habari kwamba bibi wako unataka ujiunge na chama?
Kwanza kwenye swala hili hapa mamangu simshirikishe kwa sababu sijamwambia wala sijamwambia ndugu yangu yoyote. Pia nilikataa kata kata kwamba kujiunga tu, nilimwambia kama unanisaidia nisaidie tu, nitaishi na wewe fresh. Lakini kadri siku zinaenda akawa ananishawishi, vishawishi vipo vingi. Nikiangalia kwenye miamala yake humo anatoa milioni 10, milioni 20, milioni 40, milioni 50, mpaka milioni 200 anatoa. Tunaenda tunafanyaje? Tunaishi. Sasa kadri anavyofanya vile mwenyewe ananitamanisha, umeona? Muone nasema kabisa hao mimi mwanaume niwe nalelewa na mwanamke, umeona? Baadaye nikamuita, nikakaa naye chini, nikazungumza, nikamwambia fresh, mimi nimekubali. Yeah.
Sasa. Kwa hiyo ukakubali swala zima la kwenda kujiunga na chama.
Yeah, of course.
Na je, kuhusiana na swala la madhara, labda alikuelezea kwamba kutakuwa na madhara haya na haya baadaye, kwa sababu anasema yeye mwenyewe pia tumeongea naye amesema kwamba kila kizuri kina dosari na kila kitu kina madhara yake. Hebu tuambie kwenye swala la madhara, alikuweka wazi kuhusiana na hii issue au hakukwambia mwanzoni?
Aliniambia, lakini alipangalo Mungu huwezi kulipinga, unajua hilo. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu alisema kwamba hichi kitu mwishoni kitakuwa na madhara, basi tu hakiwezi kuzuilika. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga alichokisema. Lakini sasa kutokana na ujue moyo umeumbwa na tamaa. Wewe unavyomuona mtu anatoa milioni 20, milioni 40, afu anaenda kuifanyia yani unavyoenda labda mfano klabu, unaona mtu anaagiza pombe labda za milioni 5 watu wanakunywa, afu kesho asubuhi hujui kesho hizo pesa anazitafutia wapi. Sijui ushanielewa? Umeona? Kwa hiyo sasa na mimi mwenyewe niliingia ushawishi, niliingia tamaa baada ya kumuona yeye anatoa hela. Kwa hiyo mimi sikujali, sikuangalia kama kutakuwa na madhara, japo madhara yatakuwepo, lakini family life itakavyokuwa na iwe.
Sawa sawa. Kwa hiyo sababu hasa ya wewe kujiunga au kufanya maamuzi ya kujiunga na chama ni kwa sababu ya kwamba ulivutiwa na lifestyle ambayo mpenzi wako alikuwa anaishi.
Yeah, of course. Kwa sababu yeye ni muda wote yani kwa sababu kwa sasa hivi niseme tu tukirudi hapa tunaweza tu kupumzika, hatufanye ujue kuna watu wa saa 11 wanaamka wanaenda maofisini, kwa mwezi wanaingiza 300,000 400,000, lakini sasa hivi sisi tunapumzika, tunaamka saa 5 saa 6, hela ipo benki, hatufanyi kazi ngumu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo yeye alivyokuwa anafanya, mimi namuuliza tu wewe unafanya yani sasa hivi unajihusisha na nini? Akaniambia mimi nakuwa mida ya saa 6 naamka napitia tu kwenye maduka yangu wapi Kariakoo, Sinza, naangalia anavyoendelea kwenye miradi yangu. Nikirudi napumzika. Kwa hiyo anakuwa yani hana mambo mengi. Kwa hiyo ile lifestyle ile pale mimi nikafanyaje? Nimeipenda. Yeah, kwa hiyo amekuwa amenishawishi.
Sasa tumeshafahamu sababu hasa ya wewe kuamua kufanya maamuzi hayo. Je, kwa sasa hivi kitu ambacho unataka tunachotaka sisi kufahamu na watazamaji pia wanataka kufahamu ni issue ya safari. Safari mliipanga vipi? Ni kipi ambacho wewe ulitakiwa kujiandaa kabla ya safari? Hebu tuelezee humo.
Nakumbuka ilikuwa usiku ambapo kesho yake ndo tunasafiri yani. Usiku yani leo tuseme kama leo usiku akaniita. Akaniambia ndio umeniambia kwamba upo tayari, kwamba unahitaji. Je, uko serious? Umeona? Mimi nikamwambiaje? Mpaka nimekufuata nimekwambia basi ujue mimi nipo nini? Niko serious. Asubuhi tukalala, usiku tukalala fresh. Asubuhi tumeamka tukaenda kupaki mizigo nini? Umeona? Saa 10 hivi, saa 11 tunatoka kwenye mjengo tunaingia wapi? Airport. Yeah, nikamuuliza yani kitu cha kwanza ambacho nilichomuuliza, je, tiketi tayari ushakata? Akanambia nishakata kwenye simu. Mimi nilikuwa sijui hayo mambo brother. Umeona? Kwa hiyo tulivyofika pale sisi tukaonaniliu tu pale, akaenda akasogea pale kwa sababu mimi sijui chochote. Mwisho wa siku tunaambia weka mabegi hapa sijui nini, sijui zile mabegi yamekaguliwa. Nikapewa pale tiketi yangu nimeishika, utakaa siti labda namba ngapi, si unajua zile. Na uzuri alikata siti ambayo tunakaa wawili yani. Umeona? Kwa hiyo tumetoka pale kiatu usiku ule tumesafiri kule, nafikiri tumefika salama, umeona? Kwa hoteli nilioenda kukaa sio mchezo baka. Hapa Tanzania sijaona. Labda kidogo na nilio ile Hotel Verde kule Zanzibar. Kidogo inaweza kufikia. Umeona?
Kule yani kulala kama milioni 40 hivi mpaka milioni 50. Yani umelala siku
Siku moja.
Kwa hiyo tulifika kule tumelala siku ya kwanza, akaanza kunionyesha maeneo nini, sio unajua. Pia kule mwenyewe ana miradi kule.
Nigeria.
Akanionyesha maduka yake nini, sio unajua. Umeona? Baadaye usiku akaniambia sasa lile jambo letu ni leo, kwa hiyo jiandae. Of course aliniambia tu wewe baki hotelini, mimi nakuja naenda hivi. Naenda kuchukua tu mazagazaga nini. Tuje kunywa labda kupoteza nini stress zile mawazo, unajua. Lakini alivyoondoka aliniacha kule kwenye nini? Yaani kama kwenye sitofahamu, yani nilikuwa na mawazo kichwani da. Nikanawaza yale mambo ya kupanda juu ya mti sijui.
Maisha yako uliyopitia.
Da, nasema sasa haya mambo kweli shetani, kwa sababu kashaniambia mambo kibao kwamba mambo yana madhara. Alivyorudi jibu langu la kwanza nimuone nilivyofikiria nikasema mimi siendi.
Ulitaka kubadilisha mawazo pale pale.
Mimi siendi, lakini nilivyomuona amerudi nini kanua pombe hali zile. Nikaona liwalo na liwe bwana. Kweli pale tumekunywa. Nafikiri kama lisali moja vile tutoka pale tukaenda kwenye eneo. Watu ni wengi blaza.
Nini mlichokikuta yani kule sasa katika eneo ambalo sasa ndo kwa wahusika wenyewe, yani headquarters kule Freemason Nigeria?
Kaka kule hamna Prado, hamna ST, sijui kuna nini hizi anazozimiliki Diamond hizi Cadillac sijui.
Cadillac.
Hamna kule kaka. Kule Rolls Royce kaka, Mercedes Benz, mule kule kuna Gallardo. Sijui umenielewa, Lamborghini, yani kule ndo magari mazuri ndio hapo kule.
Mpaka Lamborghini kuna watu wanayo.
Hamna mtu anapaki kule sijui eti Prado sijui. Umeona? Yaani magari yanayomiliki Diamond, mimi kwa sasa hivi kwa jinsi nilivyokuwa na hela, naweza nikanunua hata 20. Rolls Royce naweza nikanunua hata 20 nikaziweka ndani.
Rolls kali
Si unajua? Umeona?
Chingu mingi.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo kule kaka watu ni wengi. Kule kuna wanasiasa wa nchi mbalimbali. Kule sijui kuna wachezaji wa nchi mbalimbali, wasanii wa nchi mbalimbali. Sijui watu wa dini hawa wote unaona madhehebu yote Uislamu na Ukristo kaka, wote wapo kule. Wanataka nini? Wanataka utajiri. Sijui umenielewa? Kwa ndio hivyo. Sasa tulivyofika pale mimi mwenyewe yani kama kanishangaza yani. Nikiangalia hamna mtu aliyopaki gari la kawaida. Suti kaka yani hamna sijui eti suti ya 200,000, 300,000. Kaka suti kuanzia milioni 40, milioni 50. Yaani mtu kavaa cheni hapo unasema da! Diamond mwenyewe cheni yake sijui milioni 7, sijui milioni 10. Kule kuna watu wanavaa cheni zaidi ya bilioni. Yaani mtu katenge yani ile cheni ile mpaka ile cha kubania kile kaikala nilio. Umeona?
Sawa sawa. Wewe ulivyokutana sasa na mamasta kule, kipi hasa hasa ambacho ulichozungumza yani wewe jinsi sasa tunataka tuelezee kuhusiana na issue ya wewe jinsi ulivyosajiliwa sasa, usajili ulikuwaje pale?
Kule kwanza lugha yao ni Kiingereza. Lakini kama hujasoma Kiingereza hujui, kwa sababu kujiunga kule ni yani ni utayari wako. Wakaniuliza tu kwa Kiingereza, upo tayari? Upo tayari kupokea mafanikio? Je, utakubali masharti tutakayokupa? Vigezo na masharti tutakavyokupa utaviweza? Of course nikamwambia ndio, mimi nitaviweza. Paka nimekuja huku mimi nimefanyaje? Mimi naweza kwa Kiingereza hapo, lakini brother unajua umeona? Basi bwana ukanipa makaratasi nikasaini pale majina yangu matatu, sijui alokuleta huyu hapa bibi wangu nini. Lakini sasa walivyoniambia kwamba hichi ulichokifanya hakihusishi na familia yako, hichi yani ni wewe mwenyewe, kama litakutokea jambo ni wewe mwenyewe, lakini familia yako haiwezi kufanyaje kuhusika. Sijui umenielewa? Basi pale ndo yani wakawa wanazidi kunifanyaje kunipa tamaa kwamba familia yangu itabaki salama, haiwezi kudhurika. Fresh. Mimi nikasaini pale, wakanipa kile cheti. Umeona? Cheti ninacho nikutolea hapa.
Hapana, tutaviangalia vyote baadaye.
Cheti ninacho hapo. Ya, nikapewa kadi ya benki. Benki takriban kama 7 hivi, kadi zote zile nikapewa. Ya.
International.
So hizi benki sijui eti Finca sijui nini hizi. International kaka. Ya. Pia pale pale pia nikapewa funguo 4. Nikaambiwa hizi ndo gari zako. Yeah.
Kapofungua.
Gari umepewa, umekabidhiwa magari kutokea kule kule Lagos. Kwa hiyo sasa hivi hapa yako njiani.
Yapo njiani yanakuja.
Na je, kwa upande wa nyota, tumezungumza hapo na shemeji yetu ametuelezea issue ya nyota bwana, kwamba kwenye swala la nyota kidogo nyota yako ilitaka kusumbua kutokana na kwamba hapo zamani ulijihusisha na mambo ya kishirikina. Nadhani tunakumbuka jinsi historia ya maisha yako ilivyokuwa, na kutokana na wewe kujihusisha na mambo ya kishirikina kidogo nyota yako ikasumbua kwa namna moja au nyingine. Hili swala hebu tuelezee wewe ukiwa kama mlengo, hebu tuelezee kidogo kiundani ilikuwa.
Kwanza ndugu mtangazaji, kule kuna kamati ya kila kitu. Yaani kama kwenye tuseme kwenye mpira miguu kule ndo kuna kamati ya mashindano. Ndo kule jinsi hivyo, sijui kuna mwenyekiti, sijui kuna nini. Kuna ule mtu ambaye anapokea nini? Anapokea wageni, yani kuna watu kibao. Kuna kila kitengo, kuna mkuu kabisa ndo ambaye huyo ndo ukienda labda unaenda naye kuonana naye anakuambia bwana ipo hivi na hivi, FREEMASON ipo hivi na hivi na hivi. Umeona? Sijui umenielewa? Yeah. Kwa hiyo mimi nilivyofika pale wakanielekeza tu kwamba wewe bwana nyota yako ilikuwa ipo hivi na hivi na hivi. Mimi nikashangaa, vipi hawa wamejuaje? Yeye akaniambia tu bwana unashangaa, sisi tunajua kila kitu. Yaani wakasema tu ulimwengu si wa kwetu. Tuna kila kitu cha kufanya. Tukisema dunia sasa hivi ya kwetu, ya kwetu. Umeona? Lakini sisi tunajiita ni free, yani ni watu huru. Sijui umenielewa? Ehe. Kwa hiyo pale akaniambiaje? Nenda kwenye ofisi ile. Kweli nikaingia ile ofisi. Kiukweli kaka mule sio kwamba kuna taa kusema kwamba kuna waka, hamna. Yaani kuna sehemu ukipita hivi milangoni giza tu. Ila ukienda kule unakuta taa nyekundu labda. Umeona? Au unakuta chumba kingine hakina taa, unaikutana nayo mjui. Sijui unaelewa. Kwa hiyo nilipofika kule nikakuta hamna taa, afu mtu ambaye kavaa ni kama shuka hivi, kavaa kama yani kavaa kama joo fulani hivi lakini nakufunika hivi haonekani, sijui. Akaanza kuniambia bana nipe mkono wako, akanipa, akaangalia mkono wangu, unajua? Yeah. Akanipa yale sijui alikuwa mafuta sijui nini, lakini nilivyonawa tu hivi ghafla tu mkono wangu ikawa mfaje imekauka. Yeah, akanipa mengine akaniambia paka usoni nini, kwa nilivyopaka akaniambia basi nenda, nyota yako ishabarikiwa. Yeah, kwa nilivyotoka pale yeye kiongozi alivyofika pale kaniangalia akaniambia tayari, yani wewe hapo sasa hivi ni mwenzetu. Ushakamilisha kila taratibu. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi mimi bwana nyota yangu iko vizuri.
Kwa hiyo mganga aliichezea lakini imesafishwa.
Mganga sasa hivi kokote alipo. Sina cha kumfanya vibaya kwa sababu yeye mwenyewe mimi alinifanya vibaya, ningeamua kumlipizia ningeweza tu, kwa sababu sasa hivi mimi nina pesa, na ulinzi na kila kitu. Hawezi kunifanya chochote. Kwa sasa hivi mimi namuona tu mpumbavu alichokifanya kunidhalilisha vile nini, unajua? Tunamwachia tu Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwenye issue ya masharti labda ya matumizi ya fedha, kwa sababu tunakumbuka mwanzoni ulivyopata fedha za majini, mambo ya uganga nini, kipindi kile kulikuwa kuna masharti mpaka ya matumizi ya fedha. Je, huku ulipojiunga kwenye chama hiki cha FREEMASON kuna masharti labda kama hayo kwamba utumie hela na mtu huyu, usitumie hela na mtu huyu, usifanye hivi? Kuna masharti yoyote ambayo umepewa? Masharti ya matumizi ya fedha.
Iko hivi kwamba kule bwana hawakupi kiwango cha kutumia fedha. Wewe tumia fedha unavyotaka. Ukitaka tumia hata bilioni 10, bilioni 20 wewe tu, lakini ikifika tarehe fulani ya kupeleka zawadi kule inabidi upeleke, usipingane nao. Kadri za unavyopeleka zawadi, umeona, ndio hela yako inazidi kuongezeka. Nafikiri zawadi tayari ushanielewa hapo niko namaanisha nini.
Hayo ndio mambo ya makafara.
Ndio hivyo zawadi, sisi tunaita zawadi, tuweze kusema kafara kaka.
Sasa labda kwenye hilo swala hapo, hebu tufafanulie kidogo, kwa sababu kwa upande wa mpenzi wako yeye alituambia kwamba yeye ni kwamba anatoa sadaka swala zima la ujauzito, yani mimba changa zile ndo zinazotolewa. Kwako wewe hapo ukiwa kama mvulana, ni kipi hasa ambacho kinakugharimu kwenye swala la sadaka?
Unajua FREEMASON ni mambo ya siri, unaelewa? Yeah. Ila ilikuwa sio vema kutaja, lakini ngoja nitaje tu. Kila ikifika tarehe 25 na tarehe 31 mwezi wa 12 ajali zinatokea kaka.
Naam, tumezungumzia swala la issue ya sadaka.
Yeah, of course kama nilivyokuambia kwamba hapo kila tarehe 25 na tarehe 31 mwezi wa 12, yeah, mimi ndo zawadi yangu ninapotoa pale kwamba ajali zinavyonaniliu damu ile inavyomwagika, huwezi jua. Yaani wewe hujui mimi nafanyaje.
Umeona? Kwa hiyo sio lazima nikudada vile kwamba mimi nishakwambia tu tarehe 31 na tarehe 25 mwezi wa 12 mimi ndo natoa sadaka yangu. Kwa hiyo mimi ndo hivyo ninavyotoa sadaka, sina sehemu nyingine ya kutoa sadaka. Yeah.
Kwa jinsi sasa hivi maisha yalivyo, unashauri nini kwa vijana wengine ambao wanapitia maisha magumu? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba vijana wengi sana wanapitia maisha magumu kutokana na kwamba fedha hakuna. Unashauri vijana wajiunge katika chama chenu au wasijiunge kutokana na labda kutokana na madhara ambayo wewe unahisi kwamba yanakuja huko mbele?
Ah, unajua bwana, FREEMASON ni kitu yani cha kuwa huru, umeshanielewa? Kwa hiyo siwezi kumkataza mtu kujiunga. Kama wewe hapo unavyo kwenye channel yako hapo, si lazima kwamba utasema usisahau kusubscribe, sijui umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo yani, kama wanajiunga wajiunge,
Au kusubscribe pia.
Kwa hiyo kama wanajiunga wajiunge, lakini wajue kabisa kwamba at the end of the day kuna madhara.
Kuna madhara. Yeah.
Sijui umenielewa? Alafu pia kule kuna siri moja nitaka nitoe lakini basi.
Toe yote.
Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kutoka kwa Bwana Ezra Byamungu. Ametupa full detail kuhusiana na kitu ambacho kimetokea mpaka sasa hivi hapa alipofikia kwenye upande wa maisha yake kwa ujumla, lakini pia vile vile tutazidi kufuatilia story na ya maisha yao, tutazidi kuwafuatilia na pia vile vile cha msingi wewe ni kuwa tu karibu na channel yetu, tutazidi kukupa full detail kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea na vitu vingine kama hivyo, lakini cha msingi zaidi ni wewe kuweka maoni yako, tutakuwa tukisoma kila comment na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kujibu kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.